Kuna mapepo mengine yamekuzuia kibali kwenye uso wako. Kila bosi wako anapokuona anakuona choko. Shida sio ya bosi, ni kile kilichoko kwenye uso wako. Haleluya. Mume wako sasa hivi anakuona ni paka, ni pusi. Wakati ule alikuwa anakuona wa maana. Sio shida, sio mume wako, kuna kitu anaona ambacho sio halali. Haleluya. Mikono yako pia ina shida. Umevaa gloves, umevalishwa gloves. Ndio maana ukishika ile hujui ni ishara. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaenda kukarabati kila kitu. Haya maji yana upako mkubwa sana. Utasikia, sitaki kukueleza. Ukichoka tu kaweka hapo utasikia mwenyewe. Ukisikia moto usishangae. Vitu vitakuwa vinaparaganyika kwenye mwili wako.
Amen.
Kuna watu mtatapika baada ya ibada hii. Usijali sana. Haleluya. Kuna vitu vibaya vitakuwa vinatoka. Kutoa. Watu mtatoa vitu vya ajabu. Haleluya.
Amen.
Mtatoa mikaa, mtatoa wadudu kwenye tumbo lenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua shetani alicho hapa katika jina la Yesu. Na kualika Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu pamoja na kitambaa hiki cheupe. Pokea nguvu. Pokea nguvu ya Mungu. Ukatende ishara, maajabu na miujiza ya kupitiliza. Wakati wa Paulo, Paulo alitenda ishara, maajabu na miujiza kwa kutumia leso na nguo zake, na mapepo wachafu wakawatoka watu na watu wakapona, uchumi wao ukapona.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake yeye ndiye mwamba, tena ni salama.
Kwenda kwenye mishipa, kwenda kwenye ubongo, kwenda kwenye kifua. Penya! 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 Ukatende ishara, maajabu na miujiza.
Ukatende ishara, maajabu na miujiza.
Ukatende ishara, Na
Ukatende ishara. Yes, walioanguka leta mbele, walioanguka leta mbele, wanaosaidia leta mbele, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto kwenye kichanga chako, moto kwenye chesti, moto kwenye nyayo, moto kwenye
Biblia inasema hamtakopa bali mtakopesha mataifa mengi. Haleluya.
Amen.
Unaanzaje kukopesha? Mikono yako inapokuwa huru, chochote unachoshika kinaongezeka, kinabarikiwa.
Oh yes.
Ndivyo unapokuwa na vya ziada vya kwako na vya kukopesha mwingine.
Oh yes.
Katika moto, moto, moto kwenye miguu. Moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu. Paya, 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 paya. Paya, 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 paya. Miguu yangu rejea, miguu yangu rejea, miguu yangu rejea, miguu yangu rejea. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mbingu zinasikia, kuzimu inasikia, bahari zinasikia, na anga inasikia, na ardhi inasikia kwamba mikosi, balaa, nuksi, umaskini, magonjwa, madeni, kukataliwa, kurudi nyuma, teketea. Mimi ni wakomboe wana wa Songwe, Watanzania wote kwa ujumla, ninajinyenyekeza mbele yako na kwa ujasiri pia ninaita moto kutoka mbinguni.
Nyumbani. Mama anasema ile mida saa wakati tunateketeza hapa tunachoma ile miungu, hiyo mida ya saa 8. Mama anasema alisikia tu ni kama kitu kimemtoa kitandani kimemshusha chini. Akapiga kelele, yule mdada anayeishi naye wakazi wakawa wameenda kumsaidia.
Unaona? Unaona kitu hapa?
Hakujua hata alipotoka.
Tunapiga hapa kitu kinapiga huko, kinalipuka.
Na nilikuwa natuma malaika nyumbani.
Unaona mfano wa miungu, leta picha yako tukuonyeshe. Miungu anaweza
Kwa majina naitwa Justin, natokea Makoko, kata ya Makoko. Mimi kabla ya kufika hapa nilikuwa nasumbuliwa sana na tatizo kubwa mno, yaani nikisema kubwa namaanisha kubwa katika uchumi wangu. Kabla ya kufika hapa nipokelewa na pesa, yaani ninaposema pesa simaanishi 10,000 wala simaanishi 2,000, ninamaanisha kuanzia 500,000, 400,000, 100,000, 70,000, 90,000, hamna.
Life. Unakuta zipo. Kwa hiyo kila unapokuja asubuhi kufunga hesabu 500,000 hamna.
Ninapoenda kibandani naenda na pesa zangu, nimeenda na 1,000,000, nitakaporudi nitarudi na 500,000. Nyingine hailikwenda sijui.
Nasikia shetani alivyo. Sasa bahati nzuri alijua kwamba kuna hela inapotea. Anaweza kaamua kuiba, unakuta hela ipo vile vile, lakini katika roho. Sasa huo ndio mchezo mbaya zaidi.
Baada nilienda kwa waganga,
Waganga kama wangapi?
nimeenda waganga 9.
Waganga 9. Akawa anampita mganga wa waganga. Tena
Unajua swala la kafara? Nikamwambia ndio. Ulishalisikia? Ndio, mimi najua za watu. Akaniambia hapana, tunatoa kafara ya mnyama. Kwanza akasoma nyota, akaniambia wewe hapa kwa nyota yako hii unamudu biashara yoyote, yaani biashara yoyote utakayoifanya unaimudu, isipokuwa inabidi utoe kafara. Akanipa mifano ya watu ambao wameshatoa kafara wamefanikiwa.
toa kafara na wamefanikiwa.
Nikarudi nyumbani nikatafakari, sasa hapa pesa nazitaka zinayumba kwenye dagaa hakuendi. Nikipima dumu 10 za dagaa gunia, nikifika sokoni tumepima hapa wawili, tulikuwa na rafiki yangu, tuko na rafiki yangu ameweka dumu 9, Yaani na maana yake kwa dumu tunalopimia Gold Star ikifika sokoni wakipima itatoa kiasi chochote kwa kule.
Umefunga kabisa.
Kwangu mimi naweka dumu 10, dumu 10.
Ili zisije zikapungua 9.
Zisije zikapungua 9. Zikifika sokoni zinapungua.
Zinakuwa kama
Ikitoka ng'ombe nitapata binadamu.
Ndivyo watu wanavyoingia kwenye uchawi. Usifikiri wachawi walienda hivi hivi. Ukitoa tena anaanza na kuku.